Amelala kavaa jinsi. Ukigusa namna hii unakutana na zipu. Ukisema ujitairi tairi namna hii unakutana na kisikizo.
Mimi nafikiri ni vyema mkiyazungumza.
Unazungumza kimwanamke cha namna hii.
Yule kule nyuma kule.
Yuko wapi?
Kule dirishani ni tajiri hapa Mwanza, huwezi kuamini.
Wewe acha basi.
Yaani mimi ndio nakwambia hapa ni tajiri, lakini nashangaa eti kapanda express. Na ana magari ya kifahari.
Huyo boya boya huyo. Angelikuwa na gari angelipanda nani ya kwake mwenyewe, lakini leo
Sasa mimi
Mheshimiwa afisa mtendaji, mimi naitwa Mr. Kizito. Nimeleta hii oda ya mahakamani kuzuia nyumba ya Edward Kumalija kuuzwa.
Nakala zako ziko hapa,
Mheshimiwa, ninazo hapa.
naomba nizipitie. Okay, nimeipitia, nimeiona, lakini pia ningependa nipate nakala yako ili kusudi yule mdai wako uweze kumpelekea ikiwa imesainiwa kwamba imefika kwenye mamlaka zinazohusika.
Hii hapa mheshimiwa.
Iko sawa nakusainia, lakini unajua taratibu ya kusave nani hizi notice za mahakama. Utamsave hii nakala moja ya juu atabaki nayo, hii moja utarudi nayo kama kithibitisho mahakamani kwamba kweli ujumbe umemfikia unayemdai.
Mheshimiwa, mimi nikushukuru.
Okay.
Nakutakia kila la heri katika kazi yako.
Haya, mimi nikutakia safari njema, ufike salama.
Asante.
Haya, asante.
Karibu mzee Kizito.
Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba.
Karibu.
Huyu bwana Edo yupo?
Hapana, shemeji katoka.
Ameenda wapi?
Hakujaniaga.
Naweza nikamsubiri?
Sawa, karibu ndani.
Hapana, ndani siingii. Naomba tu niletee kiti nikae pale.
Sawa, karibu.
Asante.
Shemeji, Mzee Kizito kaja.
Nini?
Mzee Kizito?
Kwa nini usimwambie mimi sipo?
Shemeji nimeambia kwamba haupo, lakini anadai kwamba anataka kusubiri.
Ungemzuia hata getini wewe.
Shemeji ni
Lakini nishakuzuia. Yaani kwa nini umwambie hivyo kitu bwana? Ungemwambia sipo. Sina kuuliza wewe. Eh?
Edo, hivi utaendelea kujificha mpaka lini? We binti, huyu ni nani? Basi uliniambia kwamba hayupo.
Na inawezekana alisema hivyo kwa sababu nishamzuia kuwapa taarifa watu kwamba mimi niko hapa ndani.
Hata mimi mgeni.
Hapana. Msamehe tu.
Edo, haya maisha uliyoanzisha ya kunikwepa kwepa na kuwakwepa watu sio maisha haya. Huna hata ofisi ya kuweza kukutafuta mimi, huna
Mzee karibu.
Hata senti zimekuishia, kilichobakia ni nyumba tu hii. Sasa nimekuambia hivi, nimetoka kwa afisa mtendaji, nimeshampa oda ya kutoka mahakamani ya kuzuia kuuzwa hii nyumba, na wewe nimekuja kukukabidhi hii.
Lakini kwa nini mzee wangu tumefikia hatua hiyo? Mbona unanifahamu, nimeingiza faida ngapi kwako mzee wangu? Kwa nini usinivumilie kipindi kichache tu hiki?
Nikuvumilie mpaka lini? Nakupigia simu upokei, unaniambia mara sijui upo wapi. Nikienda huko napiga simu mizima, mpaka nahangaika na kuja kwako hapa. Sasa shika hii oda.
Jamani. Mzee, kwani tunafikia hatua hii?
Shika bana, unataka kuniletea nini? Shika oda hii. Na usifanye vinginevyo kama mahakama inakuzuia kuuza hii nyumba. Ukiuza mimi na wewe.
Lakini natakiwa nifikirie. Nimeingiza faida ngapi kwako mzee wangu? Lakini mzee, bado tumefanya biashara vizuri.
Edo, tuheshimiane. Ukifanya tofauti na mahakama ilivyoagiza hiyo oda, utaniona mimi ni nani.
Habari zenu.
Salama. Labda habari yako? Labda kahawa kidogo. Unaona mjomba? Unaona? Unabaki unang'aa sharubu tu. Yule umemsaidia sana yule. Mumsaidie mangapi yule? Mumsaidie mangapi yule? Unamsaidia mangapi yule? Leo anashusha kioo, anapandisha. Zarau. Anaonesha zarau. Unabaki unang'aa sharubu tu. Mjomba, mjomba. Wanasema bora msaidie nani huyu kuliko kumsaidia mbuzi.
Yangu ndio hayo shoga yangu.
Hivi shoga yangu, na uzuri wako wote na urembo wako jinsi ulivyo, yaani umekuwa ni mtu wa kuombaomba kwangu kila siku.
Lecho, mara hii tu umeshanichoka.
Yaani masuala laki, 200,000, sio 50,000 mwenzangu, imekuwa too much. Kama ni 1000, 2000, 3000, elfu ngapi nitakupa. Lakini masuala yako unaniomba kila siku laki, umekuwa omba omba, hamna, nimechoka.
Yaani mara mbili hizi tu imeshakuwa ni kila siku.
Nimechoka kabisa Hindu, siwezi. Si utafute hata bwana.
Afu mume wangu nimwachie nani?
Sasa kama wewe bwana wako anajua kwamba wewe ni mtu una umuhimu kwake, kwa nini ameshindwa kukutunza na kwa unaomba omba kwangu?
Kwani siku zote hizo kunitunza mara hii tu kakwama nitafute bwana.
Hamna bwana, wewe tafuta bwana. Kama huwezi basi. Mimi nimeshachoka kabisa. Masuala yako unaniomba kila siku nimechoka mwenzangu. Kama ni ushoga ufe.
Sikia nikwambie kitu Lecho, usinivunjie heshima yangu.
Masuala yako unanikurupusha asubuhi asubuhi, mimi nimepumzika na shemeji yako. Nimeshachoka. Tena uende kabisa mwenzangu. Hizo style mimi siziwezi.
Sawa, lakini kumbuka mimi na wewe tumetoka muda mrefu.
Nikumbuke nini bwana Hindu, nenda wewe mwanamke kila siku nakwambia hutaki kunielewa.
Mjomba. Bwana mimi mama kwake mwanamke kwingine bwana. Unasikia mjomba? Nimuoe mwanamke mwingine tu. Maana baki mama njerekera. Unapotaka kiwe kinalala kimevaa jinzi.
Hayo mambo si ya kifamilia kiongozi.
Hamna. Kinalala kimevaa jinzi, amelala kavaa jinzi. Ukigusa namna hii unakutana na zipu. Ukisema ujitahidi tahidi namna hii unakutana na kisikizo.
Mimi nafikiri ni vyema mkiyazungumza.
Unazungumza kimwanamke cha namna hii.
Nyuma kule, nyuma kule.
Yuko wapi?
Kule dirishani ni tajiri hapa Mwanza, huwezi kuamini.
Wewe acha basi.
Yaani mimi ndio nakwambia hapa ni tajiri, lakini nashangaa eti kapanda express. Na ana magari ya kifahari.
Huyo boya boya huyo. Angelikuwa na gari angelipanda nani ya kwake mwenyewe, lakini leo yuko kwenye ice, acha basi.
Sasa mimi sasa unanibishia mimi ndio na
Huyo boya tu huyo.
tatizo wanadamu ni vigumu kuamini.
We. Huyo boya hana kitu chochote huyo.
Ni tajiri hapa Mwanza na ana magari.
Ninyi kina wewe mama wewe, mbona kwa mnafiki wewe? Acha kuongea masikia bana. Alafu mwanza kumzungumza mtu.
Hata kama
Eh bana, binamu wewe. Binamu. Kuna binafiki humu.
Nani mnafiki?
Imekalia mambo ya kishetani shetani tu. Kimesuka nywele hata zile waki wapi mbele wala wapi. Cheusi. Kingine kimekaa sijui kina namna gani. Masikio yamekichomoka namna hii. Yaani vinazungumza mambo ya kinafiki tu. Mimi nazungumza mambo ya familia yangu mimi.
hivi wewe baba una akili sawa sawa?
Aja mama sogea kidogo huko. Wewe sogea bana.
Kavipi hapo jiheshimu jamani, mimi kuna mkaka.
Wewe sogea bana wewe. Wewe mtoto watu bana sogea bana wewe. Wewe shule sogea. Hebu sogea bana. Ah, sogea bana. Sogea bana wewe.
Utaumiza mtoto wa watu bwana vipi?
Wewe.
Wewe ujiangalie.
Hivi ni vipi?
Wewe konde sio unapandisha watu mataira kama haya.
Ili biashara sio sabuni.
Chini, piga chini.
Mwachie. Wewe unasikia bana? Wewe nimeshaona wangapi mimi wewe? Tulia wewe. Tulia wewe. Sasa na mambo mangapi wewe? Mimi naongea mambo ya kifamilia wewe. Huyo mimi naongea mambo ya kifamilia wewe, umesikia bana? Naongea mambo ya kifamilia mimi. Acha mambo ya kifamilia. Wewe una nini wewe? Au mbapo. Mimi napiga. Umeshafanya misiketi bana mjomba bana. Hiyo ni misiketi bana.
Vipi sasa?
Hamna bana misiketi hiyo bana. Wewe usina hiyo misiketi.
Unajua, sikiliza. Sasa mambo gani ambayo umefanya sasa? Wewe na kunyamazisha unaendelea kuongea mambo ya familia kwenye gari ya watu, manake nini?
Ukuni support ni support.
Nikusupport vipi? Nimekunyamazisha mara ngapi unaendelea?
Ah. Kwenda bana sasa ngoja kwanza tunakwenda hapo watu wengi.
Tunaenda wapi? Nauli hakuna bana, wewe turudi huku. Nauli hamna, umepewa umepoteza, manake nini? Ndio hivyo nilikuwa na kunye wewe tatizo lako uelewi. Wewe mchungaji uelewi ndugu yangu.
Tungepata 80 50. Leo tunarudi hivi hivi.
Pili, hivi unapotoka huko nje majirani na rafiki zako wengine wanatuzungumziaje kuhusu hali ya uchumi humu ndani?
Eh? Hakuna wajirani wote wanaotuongea sisi kwa sababu hakuna wanaojua maisha yetu ndani.
Na je, labda marafiki na watu wengine?
Hakuna.
Sasa kuna jambo nilitaka tuzungumze kidogo. Unaweza ukawa na shilingi 30,000 uniazime nisaidie siku mbili tatu hizi nitakurudishia.
Sina hela shemeji, make pesa nilikuwa nayo tumetumia juzi na jana.
Na lakini unaweza ukaangalia hata kwa rafiki au ndugu yeyote tusaidia, na uhakika wa kurudisha ninao.
Kwa sababu unavyofahamu shemeji, ndugu zangu mimi ndo ninayewasaidia. Alafu mimi sina kampani ya marafiki hata hapa mtaani. Kwa hiyo nashindwa jinsi ya kusaidia shemeji yangu.
Sawa, lakini hebu jaribu kuendelea kujitahidi, ukifanikishwa nijulishe mapema.
Sawa shemeji.
Sawa.
Unaona bana, sasa mimi nikawa nimekaa nafikiria, napiga feeling, nakuja nasema hivi hawa ndugu zangu hawa watani wa hapa Kigela.
Hapa Kagera.
Bikoba. Si ndio? Hivi wana matatizo gani? Mambo mabaya yote yanaanzia kwao. Uniona?
Ndio.
Ukiangalia lile tatizo lile la nani lile wanasema ikaja hapo ikaporomoka sijui nini nini ile mwaka 85 kwao. Ikaenda hapo katikati
Senene zikavamia.
kwao. Ikatelemuka hapo tena hawa watani zangu hapo. Migomba yote kanyauka kwao. Unaona sasa hivi imekuja ambayo ni mbaya kusema lakini inabidi tu tuseme.
Alafu kwamba unapozungumzia jambo kama hilo, yani ni jambo ambalo pengine hata mimi naweza nikaona kumbukumbu kuhusu kabila lenu, lakini nashindwa kusema ukweli kwa sababu mimi niliwahi kukaa mara sijafika gengeni barabarani nikakuta kumekucha.
Ndio.
Karibu.
Huyu kalala nje huyu.
Niambie ndugu yangu.
Karibu karibu.
Salama. Unaona bwana?
Mama.
Kwa kweli sasa hivi ndugu zetu wa Kagera wana shida.
Aya.
Tetemeko
Sio nzuri. Ficha ficha bana.
Kuliko
hii wanawekaga.
Hiyo wanaweka pembeni.
Wanaume wanawekaga huko.
Najua shughuli zangu za bulingi. Niwekee kidogo bana kaka hawa.
Hapo sawa. Bana tupo. Basi bana, mimi nilikuwa naongelea hapa maneno, sawa? Nauliza hawa jirani zangu wa huku Bukoba. Mbona wao matatizo yanawendama?
Ah, Bukoba huko.
Tatizo hili lilitokea. Hili likaja hapa. Hili likaongezeka. Sasa hivi wana tatizo mbaya
Walianza na nani hii? Na nani hii?
ile MV.
Na MP.
Ilianza nani hii? Ya kusema nani aka ugonjwa kakupenda penda. Ukajifanya unapenda, ukajifanya unapenda kana kukamata.
Ile
Kwenda.
kwao. Ndio.
Kwisha.
Ikaja hii nyingine hii ya kwenye maji.
MB nani hii?
MV Bikoba.
Bikoba. Na wenyewe chwap chwap bara kwao huko.
Kwao.
Hatujakaa vizuri.
Tetemeko.
Likaja. Na lenyewe kwao. Sasa ukijiuliza wana kitu gani wale wana
Hawajakaa sawa. Senene wakavamia kwenye mazao yote.
bana mjomba.
Na hilo ndio unakuta kwamba kila jambo lina wakati. Na hata ukitaka ubishi. Hao Kigoma kwao. Wabishi.
Ujamaa bana. Sasa kwetu ni wabishi nyinyi je?
Nani?
Ambavyo mnavyosema mnakosea Kiswahili. Baada ya kusema mtu anasema mtu. Baada ya kusema nani mkono wanasema mkono. Hata Kiswahili gani cha kuja cha kubabaisha bana.
Yaani ukisikia kwamba ukanda wa bahari ya Hindi, kule ndo bahari ya Hindi ilikotokea kule.
Hivi bana, hebu tuachaneni na hayo maneno.
Na kukosea Kiswahili.
Hapana, mpaka sasa ukisikia ukiona kinywaji chochote kina gesi ujue kutoka Mtwara. Yaani sisi ndo tunasambaza gesi.
Bana, hivi mjomba wako yuko wapi?
Sisi tunauza migebo.
Tena nilikuwa nataka niongee na huyu bwana nani? Bwana Gonge.
Usiniite bwana, mke wangu ana wivu sana. Niite mheshimiwa. Uniite bwana, mke wangu akisikia utafungwa wewe mpaka gereza
Bana sasa tufanye hivi bana. Unikopeshe bado vikombe hata tuwili bana maana tuvikombe tuwili tu bana tubabaishe. Mimi enzi zile tunajua mjomba. Hivi unajua mjomba wangu kasirifika.
Nini?
Mjomba wangu kasirifika.
Ha?
Kasirifika.
Kafilisika, kafisikia.
Yaani
Kafiri.
Kafisi. Mnakuja paka mnanichanganya bana. Kafisi.
Kafilisikwa.
Yes, hivyo hivyo.
Kafilisikwa.
Wakati huu siku mtoto ametoka kusema ntwala tujue Kiswahili pa kusema mtoto nguu kina mtu. Leo yeye anachanganya mipango.
Niongeze utaniongeza kikombe kingine nijiongeze. Mjomba wangu ndugu yangu sasa hivi hana kitu.
Nani huyo unayemsema?
Kafisirika kweli, eh?
Mjomba yupi?
Si bwana nani huyu?
Yupi?
Edward.
Wewe.
Huyu Edward nayemfahamu.
Bwana Edward. Edward.
Mjomba wako wewe.
Edward huyu Edward. Kafirisika. Maana bana kipindi kile nilikuwa nikienda nikibabaisha pale bana bana nikiongea maneno ruefu 10. Hujakaa umezungumza ruefu 20. Lakini sasa hivi sina kitu.
Lakini ni nini hasa?
Hivi wewe unajua kilichokuwa kikimfelesi mjomba wako huyo?
Hiyo.
Yaani yule akiwa akijifanya kama yeye amezaliwa benki. Yaani yeye ndugu zake hela. Yaani yeye akikuta watu tu ni kukata hela tu. Akikuta watu yaani matumizi ya ajabu ajabu hata pasipokuwa na lazima ya kutumia. Yeye akawa anatumia. Ndio hilo yaliyomkuta hayo.
Tatizo la hichi kijiwe ni bunafiki. Sasa unavyosema uzinzi ulikuwa hata fanya uzinzi.
Unavyo
Na wewe unavyosema alivyomwaga hela ulikuwa kata mwaga hela.
sikiliza. Sikiliza. Tunapozungumza mambo ya ukweli, uwe mpole.
Na wewe kimya basi bana, unazungumza kwa nini?
Kimya kitu gani tunakuelewesha?
Kimya basi. Wewe huna lolote, huna mbele.
Vilivyomaliza ndugu yako.
Kimya bana, una
Wewe kama ungekuwa na roho ungekupa kahawa vikombe viwili.
alafu usizungumze masikia bana.
100 100. Eti mlinzi.
Kukopa usizungumze.
Sio sisi. Acha kuzungumza wanaume.
Usizungumze na masikia bana. Umesikia bana? Alafu usizungumze kitu masikia bana.
Wana nini? Nini?
Usizungumze masikia bana.
Unataka kufanyaje?
Usizungumze kitu masikia bana. Usizungumze kitu masikia bana. Umesikia bana huyu? Umesikia bana huyu? Kama swala kijana umesikia bana.
Wewe. Usiku yaani siku zote wewe ndo tatizo wewe.
Chana kibali cha.
Neno dogo tu paka kutolea na silaha ili weje. Yaani kijiwe hapa kila siku kijiwe hiki watu wanakula hapo unakunywa watu kwa burudani na amani. Leo unakuja kuleta ukineno kidogo unabeba panga.
Hapana kaa bana. Au mwingine bana. Lazima mtu tuzungumze mambo ya tuende na wakati. Sio kila siku kijiwe hichi ni kusema watu. Kijiwe hichi kinasema watu. Kijiwe hichi ni kusema watu. Kuna leo na kesho haya imekukuta sasa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hata kama ungekuwa ni wewe nakukuta mambo kama haya. Sasa unafikiri ingekuwaje hapo? Tufike tu tunachajia simu bana. Si ndio bana?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Eti bana okay.
Wewe kujia simu sana.
Kujiheshimu ni mambo ya maana, si ndio bana? Kuliko kusema labda kila mtu achukue na hatua yake.
Kweli, kweli.
Wewe unamsema mwenzio, kuna wewe, kuna leo na kesho.
Kweli.
Mimi askari bana. Mimi askari tena wa maana kabisa mimi. Mimi nimesomea jeshi mimi. Aya, nimekaa Cuba miaka mingapi Cuba huko?
Ni kweli.
Nimekaa miaka mingapi mimi? Aya, mambo gani?
Cuba.
Tena mimi nimepewa kibali cha kuua. Na kuua kabisa, na chinja, na chuna na ngozi.
Wewe una kibali cha kuchinja na kuchuna.
Ngoja kwanza.
Wewe unaweza kuchinja na kuchuna wewe.
Ng'ombe wangapi nachinja mimi? Ng'ombe wangapi nachinja? Mbuzi wangapi nachinja mimi? Nipewa kibali mimi.
Kumbe kuna sheria inaruhusu kwamba askari ndio auwe tu bila
Mimi askari wewe.
Umekaa wapi?
sababu.
Cuba, sio mchezo mchezo bana.
Sheria.
Ni kweli, ni kweli.
Tuwe na adabu bana.
Ni sawa.
Nimekaa Cuba miaka mingapi? Nimesomea tekniki zote. Na
Wewe ngoja kwanza. Wewe acha uongo mpya wewe ambao haupo hata kwenye mitandao wewe.
ya.
Wewe umekaa Cuba wewe, Cuba umendio. Unajua Cuba wewe. Yaani huyu analeta uongo mpya.
Jamani jamani. Cuba mimi sipajui.
Tueleze kwamba Cuba ipo pande gani?
Nisikie. Cuba hapa nani hapa?
Ipo pande gani?
Kazura memba, unashuka hapa Manyovu, unateremka hapa nani hapa nani hapa karibu na kamto Yorodani hapa. Moja kwa moja Sudan.
Wewe.
Unaingia Sudan pale kwa hapa, kwani unafikiri Sudan hakuna Temeke? Sudan hakuna Temeke.
Hapo sasa.
Sudan hakuna mlango mmoja. Sudan hakuna nani Nyegezi.
Sudani.
Wala sitendi na kule.
Sasa Sudani na Cuba ndo jirani.
Unataka kuna wapi na wapi?
Wapi na wapi? Wewe unaulizwa wapi na wapi?
Nipe upanga wangu.
Tulia.
Usimpe.
Nipe upanga wangu.
Tulia.
Usimpe.
Nipe upanga wangu bana.
Tulia.
Tulia. Tulia,
Nipe upanga bana.
Unajua kumtishia mtu silaha ni kosa la jinai.
tulia tuzungumze. Ni kosa la jinai.
Tunaweza tukakuchukulia sheria. Sisi wana sheria tumetulia.
Bana unanipa upanga mimi.
Sikupi.
Eti wewe una kibali cha
Unipe panga mimi.
Sikupi.
Leta panga.
Ngoja kwanza. Kama mnafanya vurugu hapa atakuwa kai mtu hapa. Mimi ninafanya biashara hapo, watoto huko wanajua baba yupo kazini, ninahangaikia na kahawa hii. Alafu leo mnakuja kuleta fujo hapa kama nyinyi wapambanaji. Kwa nini msipande kwa ulingo huu?
Kwa nini?
Alafu wewe kila siku wewe yani wewe tatizo wewe. Yaani ukija hapa mimi napata hasara tu.
Binamu, mimi nimekuja hapa nikasema habari ya saa hizi nzuri. Nikafika nikamwambia bana Gonga. Nipe tu vikombe tuwili twa kahawa. Siku nikipata takuletea. Siku hizi mjomba wangu kafisisika. Unaona bana? Ni alikuwa hana kahera. Nikifika pale ananipa kahera mama yangu yule mjomba wangu masikini ya Mungu. Leo kafirisika. Nimesema kwa wema.
Sasa ngoja nikwambie, unajua kumtishia mtu silaha ni kosa la sheria. La jinai kabisa.
Kosa la jinai.
Yaani unaweza ukafungwa mpaka gereza linabomoka.
Naweza tunaweza tukakuchukulia sheria. Usiwe unajaribisia tu watu na wewe ukijaribisiwa.
Alafu
Alafu na wewe kosa hilo.
Nilikuwa najaribisa neno kama.
eti yeye anajiita nani? Komando.
Mimi wakati nafahamiana na huyu.
Ngoja samahani kidogo, unaponiita bwana mke wangu ana wivu. Sema mheshimiwa. Unaposema bwana, yani mke wangu akisikia, yani utakuwa na ugomvi naye.
Haya, Musa Kahawa gonga.
Sawa, hali hiyo kuliko kuniita bwana.
Musa Kiawa gonga.
Sawa.
Wewe eti bwana.
Wakati mimi
Wewe si kama nikusema kwani wewe ni sawa sawa na Diga Kopa alafu mimi mzee Yusufu.
Sawa, inawezekana ukawa wewe.
nini? Hapo sijaelewa.
Ngoja kwanza, unajua neno kama yani kama inaendelea inaweza ikawa kama. Na kama bibi hilo basi na wewe ndio wewe itakuwa wewe Sepetu, mimi Diamond.
Aya.
Sawa, neno kama tu.
Eh.
Yaani
Kama
Kwa hiyo mimi mama mimi.
si kama umesema kama.
Yani kama wewe mama, huyu baba.
Kama mama.
Aha, sawa mimi si mama. Na mama huaga akosi mashoga zake, basi wewe shoga yangu.
Sawa, na shoga akosi mashoga wenzie ndo mashoga zangu nao.
Ah.
Si neno kama tu, yani neno kama hivi.
Kama kama. Ni kama kama.
Kama.
Ni kama kama.
Kama.
Ni kama kama.
Alafu na huyu.
Kama shoga yake kama
Alafu wewe ngoja kwanza, wewe mtoto wa kiume. Yaani unaokisa wote. Hujulikani wa kike au wa kiume. Yaani sauti haieleweki mbele.
Ovyo kabisa. Wewe mwanaume mzima umekalia. Utafikiri basi, utafikiri kanda imeliwa kwenye deki ya nani hii? Aja. Mambo gani bwana?
Yaani huyu mtu wa ajabu.
Nipe upanga wangu kwanza.
Yaani
Nipe upanga wangu.
Nini?
Nipe upanga.
Usimpi.
Nipe upanga niondoke zangu bana.
Amona.
Sasa upanga wa kwako kwa.
Ni wa kwako.
Sasa nipe sasa upanga.
Haya, sawa.
Usalama.
Nipe upanga bana.
Nenda wapi mume wangu? Edward mume wangu nenda.
Hivi nini? Unanizuia kutoka nyumbani kwangu wewe? Hapa si kwangu au?
Huu ni usiku sana mume wangu.
Usiku wewe kutoka kwani leo ni mara ya kwanza. Wewe
Usiondoke mume wangu saa hizi.
hivi unataka nini?
Sasa hivi hata mume wangu nenda wapi usiku huu na bastola?
Unataka nini? Pisha, unataka nini? Unataka nini?
Na mimi sitaki utoke. Edward.
Hebu. Alafu wewe subiri uone.
Edward uondoke.
Unataka takupiga?
Edward utoke.
Rudi ndani.
Mimi siwezi kurudi.
Sasa subiri uone.
Edward.
Wewe.